Kuliko kuondoka kati moyo wangu bado nakuhitaji awena. Enjoy mimi nawe kipenzi changu awena.
Bro, vipi, kuna shida gani?
Usijali mdogo wangu, unajua kuimba.
Tumaini langu uko wapi leo? Tazama machozi yangu yanavyonitoka.
Usiku naye mchana naumia kimya, kilio changu kizi.
Game of love now. Hii ni game of love now.
Ah, naona mmetulia wenyewe. Vipi?
Safi.
Sisi tuko safi kabisa. Ah, huyu nadhani sio mgeni machoni kwenu kabisa. Alipokuwa anakaa pana shida kidogo, hivyo tutakuwa naye hapa. Kuhusu blaza nishaongea naye kila kitu, hivyo msiwazie chochote kile, tutakuwa naye hapa huyu.
Karibu mdogo wangu wa Kiwenza. Japo kwako haijathibitishwa bado.
Jamani, hivi karibuni nitakuwa rasmi kabisa, kwa sababu mimi na kaka yenu tunapendana sana.
Oh, wow.
Mmeshakutana sasa.
Msinivunje mbavu mie. Karibu ifi.
Sasa si tuingie ndani hivi, si unaelewa tena, ndio vile vile. Watu angalie chochote mmepika nini.
Karibuni.
Mm.
Mtaalamu, haya yote niliyokuelezea ndio ambayo yametokea.
Sijawahi bahatisha hata mara hii, hata mara moja.
Kuna tatizo? Mbona hivyo?
Mimi ndiye Lakshi Idi Amin Dada. Sijawahi kushindwa na kitu chochote kile. Je, uko tayari kusikia?
Ndio, nipo tayari, nipo tayari.
Yaani wewe umewekewa tego zito lenye shiriki za kichawi chawi tofauti tofauti. Na hilo tego lina siku 5 tu liwe limetolewa. La sivyo jogoo atakuwa pandi mtungi mazima. Tena bora umewahi, maana ungechelewa ungekuwa msiba wa Abdalla Kichwazi.
Mtaalamu, nitafanya vyovyote ili mradi uweze kunisaidia. Maana mke wangu anashindwa kunielewa kabisa. Kwa tafadhali naomba nisaidie.
Wewe ni mtoto wa kiume, ili sharti inabidi ulifanye kwa siku 2 tu. Inatakiwa ulale na mdogo wako, hapo jogoo ataanza kupanda mtungi.
Kwa nini umeamua kuingilia ugomvi usiokuhusu? Sasa ngoja nije nikupe salamu zangu. Lakshi, Idi Amini, dada.
Ila sio kwa mke wako. Yaani sehemu nyingine atasimama, ila kwa mke wako hawezi kusimama. Kisha ndio tuanze kazi maalum ya kuanza kukupambania kwa mkeo.
Unamaanisha mdogo wangu mimi? Bena Toto? Hapana mtaalamu. Fanya jambo basi ubadilishe hata masharti mtaalamu. Fanya jambo eh? Bena Toto mimi nilale na mdogo wangu. Mtaalamu.
Hii ni dawa utaweka kwenye juisi. Akinywa atakusikiza kila kitu. Nenda kafanye naye, japo atakuwa anaelewa, lakini hatakataa. Yaani aliyekuwekea tego ni ba mdogo wangu kabisa, yule ni katili, na ndio maana nimekwambia fanya hilo zoezi ndani ya siku 2, na ukishindwa jiandae kuweka msiba wa Abdalla kichwa wazi. Nimemaliza.
Vipi rafiki yangu Manizo? Harakati zinaendaje?
Kaka, harakati tuna force kibabe mzee baba. Si unajua tena watoto wa kiume. Yaani mwanangu hapa nina stress kibao. Ah?
Stress gani?
Si unajua ndugu yako mimi mzee wa mishangazi mzee baba. Sasa hapa kuna mshangazi wa kizungu mwanangu niliupata umeni blacklist. Yaani.
Yaani maisha yangu yaani naona kabisa maisha yangu yanaenda kuwa magumu kinoma.
Yaani hujawahi kukaa na mimi ukaongelea pointi nzuri, pointi muhimu. Muda wote ni pointi zako ni za mademu, mademu, mademu. Yaani afu mademu wenyewe ukija kuzingatia sio rika yako. Wachukua maeji zilizoenda age. Yaani sikuelewi mademu mademu tu yani. Nipe hata mada zingine Manizo.
Kaka, sasa usipowaza mademu utawaza nini? Eh? Mishangazi ndo habari ya mjini. Vitoto vya 2000 haviongi ba mdogo, vinatoa hela ndogo kinoma yani. Sasa mishangazi ndo habari ya mjini mzee baba. Usipowaza hivyo tutawaza nini tena? Hmm?
Huu ni mtihani, sijui namna gani ya kujitoa kwenye hili janga.
Habari yako ndugu yangu.
Poa.
Mmepika nini?
Nimepika ugali, mayai na maziwa.
Nilikuwa naomba ukaniletee juisi. Uchukue ya kwako na ya kwangu. Kuna jambo nataka tulizungumze hapa.
Sawa, na mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe. Sasa hivi itakuwa ndo muda sahihi.
Mungu wangu, ona ninachokifanya ni kinyume na matakwa yako, lakini sina namna. Naomba unisamehe kwa kila kitu kinachoenda kutokea. Hii ni aibu kubwa sana kwangu. Siwezi nikakubali kupoteza sifa ya wanaume.
Kaka,
Oh, umekuja? Oh.
Ndio hili nilitaka kuzungumzia toka juzi. Mbona kama hauko sawa? Wiki ya pili sasa. Usije ukafa na stress kaka. Bado sisi tunakuhitaji.
Utakuja kuelewa ni kwa nini sipo sawa. Lakini wewe tulia, muda ukifika utaelewa tu. Vipi? Ufi zako wako wapi?
Wifi zangu ameelekea saluni. Wifi Nelvis amemsindikiza wifi mkubwa.
Oh. Sawa, okay. Naomba ukaniwekee hii simu chaji.
Manizo, mimi nishampata mwanamke wa moyo wangu ambaye amenipenda kutoka moyoni, na mimi mwenyewe pia nimeamua kutulia. Manizo, sitaki kuwa kunguru.
Kaka. Unajua unanifurahisha sana ndugu yangu. Kwa demu ndo akuzuia wewe kutafuta mshangazi huko nje eh? Yaani mchumba shipapi mwanangu. Acha mambo yako. Mbona si wenyewe tuna mademu mwanangu? Nina demu mkali nimemweka ndani.
Lakini ndo vile vile kuhusu mishangazi ndo habari ya mjini. Ah, wewe unalala utakuwa umelogwa wewe ndugu yangu, sio kweli.
Wewe Manizo wewe. Naomba nirudie mara ya mwisho. Sitaki mimi habari za kuniambia hizi kuhusu mademu. Sijui kuhusu mashangazi zako huko. Mimi haya mambo sasa nimetulia. Nimepata mnyamwezi ambaye wa kunilinda moyo wangu, ambaye atanifariji, ambaye napikiwa chakula chake kitamu kwa wakati wowote. Eh? Sitaki nirukeruke mimi.
Oi, Mwandu, umelogwa wewe ndugu yangu, si ndio? Wewe tangu lini kwanza kusifia shupapi mwanangu umeweka ndani unasema we Mwandu wewe. Tukaishe hospitali mwanangu. Wewe umelogwa. Sio kweli. Yaani utulie na mchumba wewe ndani. Ah ah, nitakukatalia mzee baba.
Nimebadilika.
Wewe usinikate starter mwanangu Mwandu.
Manizo, kama una stori za kuendelea basi twende tukaendelea hata na harakati zingine. Sababu unapozungumzia habari za mademu mademu mimi ndo unanichanganya. Alafu mademu wenyewe sio age zako, yani sio rika zako. Unachukua mimama alafu ukicheki wenyewe umri wako ni mdogo. So mimi sitaki hayo mambo kunianza. Hata stori hizo sitaki mimi kwanza niendelee utakuniambia sasa hivi.
Mwandu unamvuruga ujue mwanangu. Sasa tukapate tu chochote mjini huko. Maana nawe hapa naona stori zako ndo zanikata starter kabisa. Yaani ah ah.
Wewe ndo stori zako zinanikata mimi. Sio mimi tena zinanikata wewe kivipi? Mimi nimetulia, mama la mama ananipa kila kitu.
Ah.
Kwa nini niwe kama kunguru rafiki yangu? Eh?
Mwandu Mwandu Mwandu.
Manizo pedeshe.
Dada Toto. Vipi, mbona hivyo? Una shida?
Niko sawa kaka. Endelea na mazungumzo.
Mdogo wangu, kuna story nimesoma mahali hivi. Eti mtoto wa kike amelala na kaka yake kwa ajili ya kumsaidia eti kaka yake. Hivyo ungeweza? Au unaweza kufanya hivyo kwa ajili yangu? Mimi nimeona ni mpumbavu tu, yani ni mjinga.
Kulala na kakaangu? Kiukweli mimi kulala na kakaangu naweza. Ili nimsaidie maana sitaki kakaangu aangamie. Yaani nitafanya chochote kile atakachoniambia kaka yangu, nitamsaidia.
Mdogo wangu, kiukweli nahitaji sana msaada wako. Nipo kwenye wakati mgumu sana. Bila ya wewe sidhani kama nitakuwa mwanaume, na sidhani kama nitakuwa na thamani yoyote kwenye hii dunia. Yaani naomba tufanye mara moja tu, mara moja utakuwa umeokoa maisha yangu.
Jinsi ya kujitoa kwenye hili janga. Maumivu yangu hayafichi machoni, na tamani yangu inafutika usoni. Tazama ndugu zangu wanajifanya waoni, maana hili pigo langu limekuwa laana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Manyiwe na hisia sana, maneno yasikike, sauti ya kiume na filimbi wamelichika usoni. Tazama ndugu.